Asante sana Speaker yuko. Asante sana members. Naona kijana wa Ruto Yudi ameingia. Kwa majina mimi ni Kennedy Songa Songa. Natoka Migori County, Uriri Constituency, North Kanyamkago Ward, Kamgundo Location.
Kamgundo. Bas.
Memba la bunge la Jacaranda. Nasema hivi, Ruto ukiangalia dunia mzima, mimi sijasema, wale waliona yeye ndiye ana collect tax ya juu kuliko kila mtu, na hiyo pesa anasanya zote, hata kuna ita kitu itasaidia nayo. We nyamaza, we kunywa hiyo uji yangu, hakuna. Mimi nasemanga kila siku, kama leo hii, leo ni Thursday na tunalia maisha ni ngumu, na leo ni Thursday, Kijaluo cha ng'wen, na leo ni Thursday na ndio unalia maisha ni ngumu.
Siongei tena. Malaya wako na ofa pale Nyamavila pole.
We nyamaza na mimi nalia maisha ni ngumu. Sasa ndiye coming next year, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7 watoto wanarudi shule. Uko na kika ule mtoto wako atajoin, uko na kika. Kwa hii serikali ya Ruto, kwa hii serikali ya Ruto, kama una pesa bana, mwambia mtoto wako kama we ni welder, we ni mechanic, we unafanya kazi ya jua kali kama hii ya kujenga, akufuate. Akufuate mapema. Akufuate. Ndio ukikufa umwache kama ako na experience kadogo, anaweza survive na iko hii dunia. Sikudanganyi. Kama atakuwa welder, ata hesabu. Lakini if not, hakuna mtu atasoma. Juu uwezi uza ile shamba yako kadogo upeleke mtoto shule. Nani anafanya ujinga kama hiyo? No. For example, uko na eka kama 10. Useme uuze kama eka kama 7 ubaki na 3. Upeleke mtoto asome wania. Nisisami rais wale wameongea mara mingi alafu bado sijaongea hata kitu nini. Alafu unasema uende kusomesha mtoto na huyu akishafika pale atarudi aseme anakonja. Na ulishauza shamba. Mimi nasemanga hivi. Kama Kennedy Songa Songa, mimi sikumpigia Ruto kura. Na kusema tu kweli, wacha tuachie tu nafasi afanye kazi. Wakenya tukase tu belt. Kasa tu. Hata unaweza kuuliza Masai, huyo Masai yako nyuma yenu, amehusia nani belt leo? Hakuna. Hakuna. Hakuna mtu amehusia belt, hakuna. Hakuna mtu anataka belt. Hata hizo bling bling ako nazo, hakuna mtu anataka. Hakuna. Kama ukienda kwa supermarket, sasa ni December, Christmas next week. Hata yani supermarket inakaa tu kama kawaida. Watu hawana pesa. Pesa zote Gachagua anasanya, akishasanya Ruto anampigia simu kama ako ng'ambo. Gachagua, leo umesanya ngapi? Hata nimesanya 1 point something million na kujia anaenda nayo. Saa hii hata Ruto amefanya mistake sana, amekaa. Amekaa karibu saa hii kuna karibu 2 weeks. Hajaenda nje. Hajaenda nje. Mimi hata saa hii yani Ruto hana huruma na Wakenya. Na mimi nataka kumwambia watu wa Mount Kenya, tupige tu hesabu. Tunaweza piga mdomo hapa hadi 2027 tutoe Ruto. Na ikuwa amekwame tena, utaenda wapi? Hautajinyonga juu yeye ni rais. Wewe bado utakasa tu pande yako, pande yako juu. Uwezi take time yako ya kwenda kupiga kura. Wewe ni mzee uko na 50 years. Mimi ni kijana ndiye sasa ndiye next year nigonge 30. Na mimi nafikiria kuliko wewe. Wewe unaona ukipigia Raila kura unapigia Jaluo. Ukipigia Wajackoyah kura umepigia Mluya. Kabla utumie good use of your vote, uende upigie mtu anaweza kuchange maisha yako. Mtu anaweza change maisha ya mama yako, anaweza change maisha ya baba yako na ya mtoto yako, wewe uoni. Saa hii leo tarehe ngapi? Ishirini na ngapi? Jibu. Watu walipu ya end month. Sasa umejua tu tujui hata date. Sisi tumezoea pesa inaingia kila siku. Hey. Niseme by next week Raila Amolo Odinga kila mtu angechukua 6000. Ungekula Christmas kama uko na furaha. Ungeenda nyumbani. Na unapata kama uliacha 6000 ukachukua wheelbarrow. Sasa pande hiyo wheelbarrow ende nyumbani. Nataka kumwambia watu wa Central, kama tunataka kutoa Ruto, kusema tu kweli. Juu unajua Nyanza Ruto hatapata kura. Kama 2027 hatafanya nini? Nyanza hatapata kura. Western vile naona kuna wengine wameanza kukuja kuingia hapo. Akina Dennis Wanjala. It means Western anaweza pata 20% Western. Na Eastern Ukambani kupata ni ngumu, hatapata. Kusema tu kweli. Lakini tukisikana na watu wa Central, hapa Central tu, hapa tu. Nyeri, Murang'a, Tharaka Nithi, Kiambu, aki tutatoa Ruto asubuhi. Ni kusema tu kweli, unaona watu wa Central ndio wameshikilia hapa Kenya. Hata upige kelele, usikoje usipige kelele. Wakisema Ruto tosa tena, Ruto atafaulu. Sikudanganyi. Juu mimi kama mimi natoka Nyanza nitapigia huyu mtu Raila atasema. Sisemi hata Raila ndiye atasimama, Mungu ndiye anajua na Raila ndiye wanajua kama watu wa Azimio. Akisema Kalonzo tosa asubuhi, Kalonzo tosa. Akisema Wajackoyah ndio hiyo asubuhi, ndio hiyo. Ile mtu baba atasema. Akisema the same wrong ni baba peke yake. Na mimi kinataka kumwambia Kalonzo. Kalonzo ungevumilia tu kama mwanaume. Etupe ya mwisho. Raila kiingia, Raila rule tu 1 year peke yake, 1 year. Aachie Kalonzo. Aretire aachie Kalonzo. Kalonzo avumilie tu kama mtu maskini. Avumilie tu. Mwanaume kitu umeona hata ukiteseka kwa hii dunia, mbinguni utasikia poa. Kalonzo bado anaweza kuwa hata running mate mbinguni.
Ndio hiyo.
Hey, hapa tu avumilie Raila ang'oe Ruto.
Ama kwa rais.
Bila Raila Amolo Odinga lazima tupige hesabu mingi sana. Hiyo ndio kwa sababu Raila akinyamaza tu hivi unasikia baba ongea, baba ongea. Na sisi mtu kama mimi ukisikia naongea, nimefanya zile vitu Raila anataka zote. Nimefanya. Raila alikuwa anasema tuende kwa maandamano, nimeenda. Ningesaa kufa mimi. Sasa hii ningekuwa marehemu kaburini huku Migori. Ningepigwa risasi. Baba ndiye alisema, mimi ningekufa kama nataka changes kuja hapa Kenya, ningeingia mbinguni direct. Unaona? Raila Amolo Odinga akasema tuende tupiga kura asubuhi. Mimi nilipiga kura. Na nataka kumwambia Raila leo hii. Nyamaza bwana. Bado watu na time iko. Na maliza. Raila, baba Raila Amolo Odinga, tumekupea respect. Tunafanya vile unataka lakini wewe sometimes uta disappoint. Raila anaweza sema tuchague MP fulani, amepea ticket direct. Mimi naamuka tu asubuhi naenda nimpigie kura. Nilipigia Mark Nyamita kura, leo hii hayuko. Hayuko. Alienda. Wengine wakapigia Jalango, leo hii hayuko. Wengine tulimpigia kura hata kwa parliament hawajawahi beba mkono.
Wacha atarudi tu.
Eh? Ati baba bado anasema tumpigie tu. Baba this time round hiyo tunasema no. Toa vijana wadogo wale wanaweza simama na wewe. Wakisema no ni no. Wakisema yes ni yes. Si mtu ako kigeugeu, amekusika na DC 1 2. Ruto akiwin ako ndani. Raila akiwin ako ndani. Mtu kama hata mwanamke isifanye hivyo. Kama unajua uko na kura yako, hiyo kura yako weka tu vizuri. Kama una kura, chukua kura. Hiyo ndiyo silaha yako utatoa naye Ruto. Watu wa Central washikane, watoe chama moja. Waform chama yao moja. Na hiyo chama yao watoe mtu strong apart from Rigathi Gachagua. Waende tukue kama watu wa Azimio, tufanye vile tulifanya 2007, tutoe candidate moja. Wakisema the same round, Raila Amolo Odinga kuwe chief advisor, atakuwa chief advisor, atakuwa playmaker na tufaulu. Mimi nashangaa sana, mtu anasema mimi nilipiga kura hapa hapa tu, karibu nilie. Masaji Bukati alikuwa anatangaza ati Uhuru Ruto ndiye the winner. Mimi nilishangaa sana, nikasema sasa hii tutaenda wapi? Wengine walisema si uchawi, ni maombi. Sasa hiyo maombi yenu leo hii tungesema hiyo maombi. Sasa pia wanarudi tena kwa bunge hapa wanalia. Kama niko na matanga na tena unaniongeza matanga, it means uko na madharau ya kutosha. Okolomani nikimaliza. Wewe mambo Kukuja hapa una support Ruto. Yaani kusema tu kweli, hata tukichukua tu second kama yani sekunde kama mbili hivi, ufikirie Ruto amefanya nini? Ruto amefanya nini? Chukue Ruto time yangu, ufikirie Ruto amefanya nini? Akifanya kitu hata moja, ubebe mkono niseme hapa. Ikolomani, Ruto amefanya nini?
Mimi ni speaker for now.
Mr. Speaker, Ruto amefanya nini?
I will not contribute on that.
Sawa, Ruto hakuna kitu amefanya hata moja. Wanabunge ndio wanasema, si mimi Kennedy Songa. Ruto hakuna kitu amefanya. Na sisi kama wanabunge, bila hii bunge la Jacaranda, unga ungekuwa unanunua 500. Na Ikolomani nikimaliza, Mr. Speaker, nikimaliza, mimi I'm proud sana. Na hii vile nasukuma talenti yangu Mungu amenipea. Nikimwambia Wakenya ukweli, wengine wananitusi, hey, tujasoma, mara oh, hatuna kazi. Kwani nakaa kwa nyumba ya mama ya mtu? Na nalisha watu. Na nimesoma. Najua kuandika jina ya bibi yangu na hao wengine wote. Sisi ni kama Steve Biko, ni kama Oliver Tambo ule South Africa. Kumbuka Nelson Mandela kama aliwekwa ndani, wale wa university wote akina Sarafina walisema kama no ni no, tunataka independent. 1994 South Africa walipata ama kupata? Walipata. Akina Oliver Tambo walipigwa risasi, akina Steve Biko walipigwa risasi, akina nani Sarafina, freedom is coming, aliwekwa kwa jail akakufa huku ndani. Leo hii unaona vile kina Okanga wanapelekwa, Okanga akiongea anawekwa ndani. Kile ni songa songa, najua one day one time kama bado na support Raila Odinga na Raila nitawekwa ndani. Na I'm not afraid. Ukiniweka ndani, mimi uzuri ni vile watu wanasema niko na watu. Na nitashukuru Mungu sana. Na mimi mtu naombea. Yaani Mungu pia out of 70 point something million, hadi Mungu anapenda Ruto peke yake. Unapata kama mwanabunge ndiye anakufa hapa, mtu innocent na Ruto bado anatembea.